Leo ndio leo bana, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sasa ndio hii hapa, kwa sababu ukifikaga tu mwezi wa 8 kuna watu huwa wanafikiria mambo mengi sana, ikiwemo birthday za watoto wa mastaa kadha wa kadha, lakini hapo pia lazima utamtaja Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba hata binti yake yule wa kwanza ambaye ni Tiffah amezaliwa mwezi huu hapa na tarehe za mwanzoni kabisa. Najua hiki ni kitu ambacho ulikuwa kikisubiri kwa hamu kuona kwamba birthday ya Tiffah ya mwaka huu itakuwaje, ikiwa mwaka jana tu birthday iliweza kusherehekewa kule South Africa. Diamond Platnumz aliweza kusafirisha familia nzima kuanzia bibi, babu na wengine wote, mashangazi, wajomba walikuwa pipa na kwenda South Africa kufurahi na mtoto Tiffah. Sasa leo hii itakuwaje? Of course ni maswali ambayo watu wengi sana wanajiuliza, lakini karibu sana Marjo Media katika kuhakikisha kwamba unapata yale yote ambayo yatakata kiu yako ya burudani kwa maeneo mbalimbali kuhusiana na mastaa na vitu vingine vyote ambavyo vinaendelea. Of course leo tarehe 6 ya mwezi wa 8 ni birthday ya Tiffah. Yes, Tiffah Dangote, Tiffah mtoto wa Simba. Nimezungumzia mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto kipenzi kabisa. Ukiachana tu na ukipenzi hivi, mtoto huyu anazidi kupendwa kwa sababu kwanza kabisa ndiye mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, ndiye ambaye alimpa Diamond Platnumz heshima ya kuitwa baba, mpaka leo hii anaitwa Baba Tiffah. Lakini hata yeye pia anaweza kutembea kifua mbele. Unajua kuna kitu kizuri na kinanoga kama kupata heshima ya baba, yani kwamba huku nasikia watoto wanakuita baba na vitu vingine kama hivyo. Na ndio maana mpaka leo hii watu wengine wamekuwa wakimsema hata Harmonize kwamba ameona Diamond Platnumz ana mtoto nini na yeye akaamua kwenda kukodi mtoto, kitu ambacho hakina uhakika by the way. Lakini kwa Diamond Platnumz aliweza kuzaa na ZARI watoto wawili, ikiwemo huyu wa kwanza ambaye ni Tiffah na mtoto wake wa kike pekee, kwa sababu wengine wote ambao waliomfuatia wote ni wa kiume. Kuna yule Nillan, lakini kuna Nasib na yule Dylan ambaye kwa sasa tunaambiwa kwamba sio wa Diamond Platnumz, lakini wataalamu wa mambo yanaelewa hivyo. Of course leo ni birthday ya binti huyo, na huko mtandaoni sasa hivi ni picha zake tu ndo zina trendi. Diamond Platnumz mpaka muda huu bado hajafanya kitu. Sasa watu wengi sana wanajiuliza kwamba inakuwaje, mbona baba wa mtoto hajafanya kitu? Lakini ngoja tujipe moyo. Huenda anaandaa, yani anasubiri kupopoe, alafu ndo yaje mengine kutokea. Na mara nyingine unajua hawafanyagi party siku ile ile. Yani party inaweza isiwe siku hiyo. Siku ya kwanza wana picha tu wishes, alafu siku ya party huko utajua hujui. Sasa bana, kupitia kwenye page yake Zarina Hassan, lakini pia kupitia na kwenye page ya Tiffah pia ameweza kushare picha mbalimbali. Bana, Tiffah anazidi kukua. Can you imagine Tiffah ana miaka 8 sasa. Yani leo hii Princess Tiffah ametimiza miaka 8, na ukijaribu kumtazama kwenye picha hapo unamuona kabisa ni binti ambaye anakuwa kwa kasi kweli kweli. Watu wanasema wewe sasa hivi utaanza kusumbua kaka watu huko mtaani, maana sio kwa urembo huu uliokuwa nao, licha ya udogo wako, lakini kuna hii clip ambayo Tiffah alikuwa anapiga picha sasa ile mapozi anavyojaribu kuyabadilisha badilisha, mtoto ana madaha, mtoto ana maringo. Watoto akasema ina maana wewe mapozi haya ndio umeiga kwa mama yako ama ni vipi? Lakini picha nzuri sana zimetokea hivi, na nzuri zaidi ni ZARI alivyofurahisha wabongo kutokana na caption ambayo ameidondosha kwa binti yake, ama amemwandikia mtoto wake katika siku hii yake ya birthday. ZARI alichokifanya ni ameshare hizo picha kama tatu hivi, alafu akaandika happy birthday sukari yangu Princess Tiffah, it looks so pretty on you. Unaona, yani ameandika hivyo kwamba heri ya siku yako ya kuzaliwa sukari yangu. Anamuita binti yake sukari yake ambaye ni Tiffah, akamwambia miaka 8 yani inaonekana kuwa mizuri kwako na mambo mengine kama hayo. Ni caption ambayo ni fupi sana lakini ina maneno mazito. Unapomuita mtu sukari yako means yani ni mtu ambaye unamkubali sana, unamuelewa na unampenda. Yani kwako ni mtamu, ana thamani ya sukari. Unafahamu sukari ikipungua kwenye kitu chochote ambacho kinatakiwa kuwekwa sukari, lazima usisikie ladha. Yani kwao ni kama ZARI pia maisha yake pia hayatokamilika kama usipomweka Tiffah. Mtoto wake wangapi? Mtoto wake ni wanne huyo. Ukiachana na wale watatu ambao ni wavulana aliozaa na marehemu Ivan, kuna huyo Tiffah.
Ambaye ndio wa kike pekee pia, yani amekuwa ni kama rafiki yake kwa sababu wote wale ni madume, ila Tiffah pekee naye ni mtoto kipenzi wa kike ama wa pekee wa kike, na ndio maana hata mapenzi pia yanakuwa ni tofauti. Sasa alivyoandika hivyo bana, watu wengi sana wamekuja kucomment huku. Katarina akaandika happy birthday Tiffah, lakini mwingine akaandika happy birthday our beautiful baby girl. Na hapa comment nyingi ni za bongo jamani, yani comment nyingi sana ni za wabongo. Lakini hapa anasema malkia wa nguvu kajua kunoga, happy birthday kwake Tiffah, nampenda sana, anaweza kuja kuwa mke wangu kwa Dangote. Lakini mwingine akaandika happy birthday T. Mwingine akaandika yani maelezo mafupi tu hadi raha, ila sisi wabongo tungeandika maelezo marefu tu, yani tungesimulia story kipindi una mimba mpaka ulivyojifungua, alafu ndo tungemalizia na heri ya siku ya kuzaliwa mwanangu. Mwe happy birthday dada Tiffah. Unaona, yani ameandika hivyo kwamba ingekuwa wabongo basi hapo angeshusha waraka, mimi bana tangu kukuzaa mpaka sasa hivi, tangu mimba ilivyotungwa na kadhalika. Unajuaga vile wabongo wanavyowezaga kuandika waraka. Kwa hiyo anachokimaanisha ni kwamba yani amependa namna ambavyo yeye Zari alivyomuishi mwanae kwa maneno mafupi tu lakini ni MAZITO, kwamba her birthday sukari yangu, 8 looks pretty on you, yani akamaliza hivyo tu. Kwa hiyo huyo ameguswa, anasema wabongo hapo wangesimulia stories za kipindi una mimba na kadhalika. Okay, mwingine akasema aka kanapenda utadhani yeye ndio first born vile, anasema kwamba huyu mtoto anapenda utafikiri yeye ndio first born kwa Zari. Lakini mwingine akasema Tiffah is turning to pure Zari the boss lady, the face is coming. Yani watu wanasema yani hii sura ya Tiffah inakuja kuja kwa Zari na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine akaandika beautiful, beautiful Tiffah, mashallah, happy birthday roho ya Nasibu, hongera kwa malezi mazuri ya binti yako Zari. Mwingine akamwambia kwamba happiest and joy for the only flower in our garden, happiest birthday to the Dukes of Tanzania. Huyo anasema hapa ndio nimeona tofauti ya wabongo na Zari, yaani maneno machache lakini amebeba ujumbe. Njoo sasa kwetu huku mpaka simu inastaki bana. Lakini mwingine huku akaandika kwamba happy birthday, yani wengi sana wameweza kumuishi hapa na issue nyingine kama hizo. Lakini ukija huku mwingine anasema leo kamefanana mamake kweli kweli, even how she pose. Hizi ni posti ambazo sasa ambayo Tiffah aliweza kuishia kwenye page yake akiwa anabadili mapozi tofauti tofauti, mtoto na maringo. Kwa hiyo hapa ndo aliandika kwamba amefanana na mama yake kweli, even hadi vile anavyoweka mapozi ama anavyobadilisha. Lakini mwingine akamwambia Tiffah, mapozi hayo unatuzidi anti zako from Kigoma. Lakini huyo anasema hivi mtoto ana miaka mingapi? Jamani, mtoto ana miaka 8 tu. Lakini mwingine akasema mashallah, ila huyu mtoto maisha tangu anafungua macho haijui shida, la amzidishie maisha yake yote aishi kwa furaha. Kwa ndo hivyo anasema kiukweli Tiffah ni mzuri sana, yaani Mondi ana akili nyingi sana, yaani anazaa na wanawake warembo ili watoto watoke makiuti. Sasa Mondi jichanganye, uzae na yule muimba taarabu, atatuletea mtoto huyo. Jamani mdomo koma jamani, eti wanasema kwamba mwimba taarabu ni nani sasa kama sio Zuchu, kwamba Zuchu anaweza kumzalia Diamond Platnumz mtoto mbaya ama ni vipi? Anyway, ndio hivyo jamani, mtoto wa Simba, binti pekee wa Diamond Platnumz, lakini binti pekee wa Zari leo hii amefikisha miaka 8. Mtazame jinsi anavyopendeza kwenye picha. Una kipi cha kumwambia katika miaka yake hii 8, ama una kipi vile vile cha kumwambia Zari pia? Jamani, kwenye ukweli tuseme tu ukweli, hata kama mtu ana madhaifu yake, lakini kongole ziende kwa Zari kwa sababu ndiye ambaye anaishi na huyu mtoto na tunamuona mazingira ambayo anamlea, anamfundisha vitu vingi sana sana sana, kama ni kupika, kama ni nini. Alafu ukijaribu kumtazama ni binti tu mdogo ambaye ana miaka 8. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, hii ni Marjo Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment.